Usithubutu kutabiriwa na aliyekuwa mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema. Ndivyo inavyojionyesha baada ya kile alichokitabiri kutimia kwa baadhi ya watu aliyowatabiria. Lema amekuwa akiandika utabiri wake kwenye mtandao wa Twitter na wakati mwingine kuzungumza kile anachodai ameoteshwa na Mungu juu ya hatma ya viongozi anaowatabiria mambo mbalimbali. Mwanasiasa huyo ambaye kwa sasa anaishi uhamishoni nchini Canada amekuwa akihusisha utabiri wake na vitendo vya ukiukwaji wa demokrasia na matumizi mabaya ya madaraka unaofanywa na viongozi dhidi ya baadhi ya wananchi. Tabiri zake zimekuwa zikipokelewa kwa maoni tofauti, ambapo baadhi ya watu wanadhani ni kelele za kawaida za upinzani, wakati wengine wakimwamini hasa kutokana na kutimia kwa yale anayoyasema. Moja ya utabiri wake aliyoutoa mwaka 2016 aliposema kwamba rais wa wakati huo hayati John Magufuli atafariki kwa kile alichodai serikali ilikuwa chini ya kiongozi huyo imeumiza watu. Kutokana na utabiri huo, Lema alikamatwa na kushikiliwa mahabusu kwa miezi 4 kwa kosa la uchochezi kutokana na matamshi yake. Hata hivyo, Novemba 11 mwaka 2016, wakati akiachiwa kwa dhamana, Lema aliendelea kusisitiza utabiri wake kwamba mkuu huyo wa nchi angefariki mwaka 2020. Kama vile kutimia kwa utabiri huo, Machi 17, 2021, Watanzania walipokea taarifa za kifo cha kiongozi huyo, likiwa ni tukio la kwanza katika taifa hili kwa kiongozi wa nchi kufariki akiwa madarakani. Kama vile haitoshi, Lema aligeuzia utabiri wake kwa spika wa bunge Job Ndugai akisema ana ujumbe wake kutoka kwa Mungu, huku akimtaka amuone ili amueleze, lakini akidharau naye yatamfika. Machi 18 mwaka 2020, Lema aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema, Spika Job Ndugai, nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu. Wewe pamoja na wenzako kadhaa unatakiwa kunitafuta haraka nikueleze. Mei 3 mwaka 2021 aliandika tena, acheni kuumizwa na matendo ya Spika Job Ndugai. Mungu anatarajia kutenda muujiza hivi karibuni kwake. Asiwachoshe kabisa, kwani imeandikwa kwenye Mithali 16 mstari wa 5, Mungu huwachukia wote wenye kiburi cha moyo. Uwe na hakika kwa hili, hawataepuka kuadhibiwa, aliandika Lema. Unaweza kusema utabiri wa Lema wa Mei 3, 2021 ulitimia Januari 6 baada ya Ndugai kujiuzulu nafasi ya spika wa bunge kutokana na kauli aliyoitoa Disemba 26, 2021 akipinga serikali kukopa nje kwa madai kuwa itasababisha nchi ipigwe mnada. Hivyo akashauri iwabane watu kwenye tozo mbalimbali. Ndugai ambaye amekuwa mwiba kwa watu mbalimbali alishinikizwa kujiuzulu nafasi hiyo na watu tofauti kwa sababu walidai asingeweza kufanya kazi na wabunge ambao wanamuunga mkono Rais Samia. Lema aliendelea kutabiri, ambapo mwaka 2019 alizungumza kwa njia ya simu na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na kumweleza kwamba siku moja atakuja kulipa kutokana na matendo yake ya kuumiza watu na kuwapora fedha. Kati ya sauti iliyosikika ni kwamba acha kujipendekeza kiasi cha kuumiza watu, there is karma, one day you gonna pay it, yani siku moja utalipa. Haya mambo unayoyafanya kuna siku you will pay, utalipa. Acha kufanya hayo mambo unayofanya, alisema Lema kwenye mazungumzo yake na Sabaya kwa njia ya simu. Mei 13 mwaka 2021, Rais Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wa Sabaya na siku mbili baadaye alikamatwa na kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zilizokuwa zikimkabili, na Oktoba 15 mwaka jana mahakama ilimkuta na hatia na kumhukumu kifungo cha miaka 30 jela. Wakati wa bunge la 11, Lema alitabiri pia kwamba serikali ikimaliza kuwashughulikia wapinzani itawashughulikia pia wabunge wa CCM kwa utaratibu ule ule, kwa maana ya kwamba watabaki wanashughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Alichokisema Lema ni kwamba nyie mnafikiri ni kwetu tu, wakishamaliza kutushughulikia sisi, meno yale yale, msumeno ule ule utakuja upande wenu. Ngoja watumalize kwanza, watakuja upande wenu, na ninawaambia kila mbegu mnayopanda mtavuna. Tuko kushuhudia haya na Mungu ni shahidi.
Alisema Lema akiwa bungeni. Wakati Lema akiyasema hayo, baadhi ya wabunge wa CCM walikuwa wakiona ni maneno ya kawaida walioyazoea kuyasikia kutoka kwake au kwa wapinzani ambao walionekana wanabanwa kufanya siasa. Hata hivyo, baadaye utabiri huo wa Lema ulionekana ukitimia baada ya baadhi ya wabunge na makada wa CCM kushughulikiwa kutokana na kile kinachotajwa ni mwenendo usiofaa ndani ya chama hicho na bunge. Miongoni mwa walioonja joto la kushughulikiwa ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye, aliyekuwa mbunge wa Igunga Dr. Dalaly Kafumu na aliyekuwa mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia. Juni 2018, Nape na Ghasia walisema hawakubaliani na mapendekezo ya serikali ya kufuta ushuru wa asilimia 65 wa fedha zinazotokana na mauzo ya korosho nje na kubainisha kuwa kinachofanywa ni kuiua CCM mikoa ya kusini. Sakata la Ndugai na Rais Samia ni moja ya mifano inayodhihirisha kwamba wanashughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Ukienda bungeni pia utaona wabunge kadha wa kadha kama Humphrey Polepole, Josephat Gwajima na Jerry Silaa wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa sababu ya mitazamo yao tofauti. Mtifuano umehama kutoka kambi ya upinzani na sasa ni vigogo wa CCM. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.